Jameni, jameni, jameni. Kenyans are suffering. Lower food prices, please. Please lower food prices. Wakenya wanapitia katika ugumu wa maisha sana. Kila kitu kimepanda, bei ya kila kitu iko juu zaidi. Alafu watu wanakimbia huku na kule wakizunguka katika kila kona. They're asking for other people's votes and yet kila kitu iko juu. How will people survive katika hali ya kupiga kura na njaa inawaumiza? Ukienda katika maduka vitu zimepanda bei. Tafadhali, for now there's no other thing that we want. Tunataka bei ya kila kitu irudi chini. Bei ya vyakula irudi chini. Watu wanaumia zaidi huku nje, watu wanateseka zaidi. Please, kama unahitaji kura pia consider other people. Chenye wanapitia, maisha yenye wanapitia magumu. Familia zinapitia katika hali ngumu ya maisha zaidi. Unapata mtu ana earn 400 shillings, lakini hii shilingi 400 hata haiwezi kusaidia katika hii nyumba, kwa sababu chakula imepanda, kila kitu iko juu zaidi. Ukienda kwa duka unapata kwamba hata shilingi yenye uko nayo kwa mfuko haiwezi ikakutosha. What we want right now is to lower the prices of the food. Mkikuja mtupatie ajenda zenyu, mtupatie maneno yenyu, lakini kitu ya kwanza, first priority, make sure the prices of the food imekuwa lowered. Na hapo Wakenya tutasikizana kwa hilo. Watu wanaumia, watu wanaumia zaidi, watu wanakufa kwa njaa, wanaumia zaidi. Ukienda kwa mashelves katika masupermarket, katika maduka, bei yake haiguziki hata kidogo. Bei iko juu, bei iko juu zaidi. Please lower food prices. Lower food prices. That's what we want. Hiyo ndio tunataka. Kura hampati kama hamjateremsha bei ya vitu. Haki yetu lazima pia ifuatiliwe na iangaliwe. Kama Mkenya ana haki yake, kama Mkenya ana haki yake, and lazima kila Mkenya apiganie haki yake. Mkenya anafinyiliwa zaidi, anafinyiliwa. Please consider Kenyans. Lower food prices na tutasikilizana. Mkifanya hilo tutasikilizana. Sio kukimbia katika kila kona mkitafuta, mkisema ya kwamba mtatenda hili, mtafanya hili, ya kwamba mtatengeneza hili, and yet wakati huu, wakati tunahitaji msaada wenyu, you are not considering us. Kujeni mtuambie mmeshafanya hili. Sio ya kwamba tutafanya hili and yet mko badala ya kulifanya sasa mnasema ya kwamba mtakuja kulifanya. Mnataka Wakenya waangamie ndio mkuja kulitenda hilo jambo ambalo mnasema? Hapana. We will not accept that. For now tunataka bei ya vyakula iweze kuteremka chini. Na nimeenda.